Kwa majina kamili unaitwa nani?
Kwa majina kamili anaitwa Eric Oletunai Donaldson aka Tonai.
Na kwa hii mtaa umekaa kwa muda wa miaka ngapi hivi?
Mimi amekaa bwana, nauliza hii swali eh. Mimi amekaa hata kabla hii nyumba hakuna, kama bado ako msitu.
Alafu na climate ya hii mtaa inakupeleka naje?
Climate hapana baya sana, kama sasa hii jua anawaka hii, hapana kali. Sasa ingine anawaka mpaka si anaona na meno hivi. Hakuna kona ingine na macho.
Na mifugo?
Ai, mfugo bwana, ng'ombe ndio shida. Akata anakauka hivi, ndio ng'ombe anakufa bwana.
Sasa hiyo ungependa tuongee na serikali isaidie.
Nataka yeye, mnaongea na hii watu bwana.
Okay.
Hapana anapotelea tu huko ndani.
Okay. Na huku unakaa na familia yako?
Na anasikia kweli? Ananisikia?
Kabisa.
Napota hii mtu ana nini anaangalia na hii kitu.
Ah, huyu ni cameraman wetu tu.
Na mbona anakuja anasonga, alikuwa pale, amekuja polepole anasenganga hapa.
Sasa ndio maana tumekuja kukuhoji.
Oh, nauliza mimi. Oh, ako anajua.
Ndio nauliza wewe huku na familia?
Familia ako nao, sina bibi mingi. Ako na bibi kama tatu. Watoto si wengi sana. Ako na watoto 12.
Na una manage kuwalinda wote?
Sio? Hao wote na manage bwana. Unajua ng'ombe, mimi ako na ng'ombe kidogo sababu mimi ndo maskini sana. Mimi ako tu na ng'ombe 320. Mimi ndo niko na ng'ombe kidogo wa hii mji yote na mimi ndo maskini.
Yaani ng'ombe 300 unajiita maskini?
Sito iko unajua nani? Unajua Kanywere kwanza ile ule anaitwanga nani? Anaitwanga nani iko mtu mwingine anaitwanga nani? Anaitwanga Kungu Kungu. Alikuja hapa anajua hii jamaa si ya huku lakini ako na ng'ombe mingi, hata anaongoza.
So unasema uko na ng'ombe wengi sana.
Niko na ng'ombe tu kidogo. Sasa ile nakamua kidogo ndio ile watoto wanakunywa.
Na watoto unawapeleka shule?
Ah, watoto hapo ndio nilikataa mimi. Mimi alikataa sababu ya kwanza alipeleka akasoma lakini hakushika kitu. Akapata barua hakupata kazi. Sasa mimi akakataa kabisa.
Na hao wengine?
Sasa to mimi nataka ako na shughuli ya kushughulikia hawa watu. Kwanza ya kwanza mimi amebadilisha mtindo. Hataki apate kazi serikali sababu iko huko iko mambo mingi. Ataanza eh?
Oletunai, inaonekana unalia serikali sana.
Sito, najua anafanya mambo mingi. Mtoto wangu ataanza kugongwa huku, mara anaambiwa usifanye hii, akibadilisha pesa tena anafanya kitu kingine hata bado pesa hajaisha. So mimi anataka kama huyo wa kwanza awe comedian.
Kama wewe.
Awe comedian, hapana mimi kwa comedian. Yeah.
So wewe huwezi taka kuwa comedian.
Huyo wa kwanza nataka afuze comedian. Mimi niko maskini kwa na ng'ombe 20. Ng'ombe 320. Alafu mtoto ya pili nataka ajifunze kushona. Mtoto ya tatu nataka awe dereva. Nataka kwangu hao watoto 12 iwe kampuni 12. Nataka kampuni 12 kwa boma yangu.
Hiyo ni mawazo mzuri kabisa. Na nikikuuliza swali la mwisho ama tukiendelea, unaweza taka watoto wako wasaidiwe na serikali ama wewe uko sawa?
Kusema kweli, hii serikali yetu mimi anasa taka asaidiwe sana. Lakini asipeleke shule. Mimi anakataa. Hao watoto mimi akipata mtoto tu hivi anapewa kazi.
Apate kazi hivyo.
Anapata kazi hapo.
Kama bado uko mdogo tu.
Kama bado ako mdogo ndio kazi iguro.
Hiyo ni mawazo mzuri kabisa.
Toto.
Na kwa watoto wako wote, hakuna ule ungependa awe na certificate?
Angependa sababu lakini angetaka sababu ya ikosi. Lakini hata asome hiyo ndio apate hii certificate.
Si certificate, certificate.
So ndio mimi anasema certificate.
Okay. So umejua mtoto wako akipata certificate angalau atasaidika kwa serikali, sio kila mara ushinde ukilia tu serikali serikali.
Na kweli mimi ataka sana, mimi atapeleka au mahali anaweza. Mtoto akizaliwa apewe kazi anapata certificate.
Kabisa. Hiyo ni mawazo mzuri kabisa.
Toto.